Tuko kwenye nafasi ile ile ya 11. Sio kwamba Simba inatusumbua. Timu zote tunafungwa na Singida, useme Singida inatusumbua. Simba ni the same kama Singida. Imetufunga, tumekosea, imetufunga. Ukisema kuwa tumepotea inakuwa sikuelewi kwa sababu gani unasema tumepotea. Sisi tulikuwepo na tulikuwa tuna focus yetu, tunajua kile ambacho tumeandaa chini ya bosi wetu ATN. Okay? Kwa maana kwamba kwenda mpaka dakika 30 ukasema tumepotea, labda mpaka dakika 30 tungekuwa tumefungwa goli 10, ungesema sijui ingekuwaje. Lakini sisi tulikuwa tuna focus kwa kile ambacho tumekiandaa. Ni mistake inafanyika kwa mtu yoyote. Hata maishani mwako wewe ukijiandaa, kuna siku unaweza ukapotea. Baada ya kuingia ofisi hii ukaingia ofisi hii. Sasa tukikuuliza na wewe sijui utajibuje. Tunaamini katika kile tunaandaa, lakini tumepoteza, ni matokeo kama matokeo mengine. Hatukuja hapo kusema tutakuja tutafungwa. Tumeanza mechi tuko bila bila, tumefungwa goli 5, sisi hatujapata goli, tumepata chance, sio kwamba hatukupata, lakini hatukuweka umakini na kuzitumia. Ni mistake ambazo tumefanya, wenzetu wametulia wakazitumia. Tactically hatukuingiza, hatukutoa strikers, tulitoa midfield, labda ukuona vizuri. Tulitoa midfield mmoja na tukatoa na midfield wa pili, tukaingiza striker ili kuweza kutafuta nafasi.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.